Mwaka 2013, kundi la watafiti kutoka DeepMind mjini London walijiwekea lengo kubwa kwa changamoto la kipekee. Walitaka kuunda mfumo wa AI ambao hungeweza kushinda si tu mchezo mmoja wa Atari, bali kila mchezo wa Atari. Walibuni mfumo waliouita Deep Q Networks au DQN, na chini ya miaka miwili baadaye ulikuwa na zaidi ya uwezo wa kibinadamu. DQN ilikuwa ikipata alama mara 13 vyema zaidi ya wale wataalamu wa majaribio ya michezo kwenye Breakout, mara 17 zaidi kwenye Boxing na mara 25 zaidi kwenye Video Pinball. Lakini kulikuwa na jambo moja la kipekee. Ilipokuwa ikicheza Montezuma's Revenge, DQN haikuweza kupata hata pointi moja, hata baada ya kujaribu kwa wiki kadhaa mfululizo. Je, ni nini kilichofanya mchezo huu kuwa mgumu sana kwa AI? Na itachukua nini kusuluhisha? Tahadhari ya kuharibu. Watoto, tutarudi kwa hilo baada ya dakika moja. Kucheza michezo ya Atari na AI kunahusisha kile kinachoitwa mafunzo ya kuimarisha, ambapo mfumo umeundwa ili kuongeza aina fulani ya zawadi za nambari. Kwa kisa hiki, zawadi hizo zilikuwa tu pointi za mchezo. Lengo hili la msingi hulazimu mfumo kujifunza vitufe vya kubofya na wakati kuvibonyeza ili kupata pointi nyingi. Mifumo mingine hutumia mbinu za kielelezo, ambapo huwa na kielelezo cha mazingira ambacho wanaweza kutumia kutabiri kitakachofuata baada ya kuchukua hatua fulani. DQN, hata hivyo, haina kielelezo. Badala ya kuiga mazingira yake kwa uwazi, inajifunza tu kutabiri kwa msingi wa picha kwenye skrini ni pointi ngapi za baadaye inaweza kutarajia kupata kwa kubonyeza vitufe tofauti. Kwa mfano, ikiwa mpira uko hapa na mimi niende kushoto, unapata alama zaidi, lakini nikienda kulia, hakuna alama zaidi. Lakini kujifunza uhusiano huu inahitaji kujaribu kwingi na makosa. Mfumo wa DQN ungeanza kwa kuunganisha vitufe vya nasibu na kisha polepole kuunganisha vitufe vya kuunganisha ili kuongeza alama zake. Lakini katika kucheza Montezuma's Revenge, mbinu hii ya kuunganisha vitufe bila mpangilio ilifeli. Mchezaji atalazimika kutekeleza msururu huu wote ili tu kupata pointi zake za kwanza mwishoni kabisa. Kosa, mchezo umekwisha. Kwa hivyo DQN inawezaje kujua kuwa iko kwenye njia sahihi? Hapa ndipo vitoto huingilia. Katika utafiti, vitoto hutazama kwa muda mrefu picha ambazo hawajaona hapo awali kuliko zile ambazo wamewahi kuona. Inaonekana kuna kitu cha kuridhisha sana kuhusu mambo mapya. Tabia hii imekuwa muhimu katika kuelewa akili ya kitoto. Pia iligeuka kuwa siri ya kuishinda Montezuma's Revenge. Watafiti wa DeepMind walitafuta njia nzuri ya kuingiza upendeleo huu wa sifa ya kitu kigeni katika kujifunza kwa kuimarisha. Walifanya hivyo ili picha zisizo za kawaida au mpya zinazoonekana kwenye skrini ziliweza kuridhisha kama alama halisi za mchezo. Ghafla, DQN ilikuwa na tabia tofauti kabisa na hapo awali. Ilitaka kuchunguza chumba ilichokuwamo, kunyakua ufunguo na kutoroka kupitia mlango uliofungwa, si kwa sababu ilikuwa na thamani ya pointi 100, lakini kwa sababu hiyo hiyo tungefanya, ili kuona nini kilikuwa upande wa pili. Kwa msukumo huu mpya, DQN iliweza kunyakua sio tu ufunguo huo wa kwanza. Iligundua njia yote kupitia vyumba 15 vya 24 vya hekalu. Lakini kusisitiza tuzo za msingi wa kitu kigeni kunaweza kuunda shida zaidi kuliko inavyotatua. Mfumo unaotafuta kitu kigeni ambao umecheza mchezo mrefu sana hatimaye utapoteza motisha. Ikiwa imeona yote hapo awali, mbona iende popote? Badala yake, ikiwa itakutana na tuseme televisheni, itakwama. Picha geni za kila wakati kimsingi zinalemaza. Mawazo na msukumo hapa huenda kwa pande zote mbili. Watafiti wa AI walikwama kwenye tatizo la kiutendaji, kama vile jinsi ya kufanya DQN kushinda mchezo mgumu. Wanazidi kugeukia wataalamu wa akili ya binadamu kupata mawazo. Wakati huo huo, AI inatupa maarifa mapya kuhusu jinsi tunavyokwama na kujikwamua. Katika kuchoshwa, unyongovu na uraibu, pamoja na udadisi, ubunifu na kucheza. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwenye kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.